Ni maneno tu. Tumemsikia juzi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila ameongea mambo mabaya sana.
Unastahili kusaidiwa au unastahili kufukuzwa? Ningelikuwa ni mimi ndio daktari, natakiwa nikutimue na viboko juu, na utalala mochwari kwa siku 2 ukiwa hai. Ukitoka na kuja tena kukuelimisha kwamba tunafahamu wewe unahitaji starehe, unahitaji furaha.
Amekuja Dar es Salaam anachafua hali ya hewa. Unaweza ukamwambia mwanamke kwamba aende mume wake achukue mkasi, sijui kisu, amchane tumbo. Hizo ni dharau gani? Kutudhalilisha wanawake wengine na wewe bado unacheka na watu wa namna hiyo. Tunaweza kufika mahala tukasema unawatuma ili watukere, ili uone nguvu yetu ama ya kusema ama ya kutenda. Eh? Chalamila bado amekaa hapo anafanya nini? Wanawake wenzangu Tanzania nzima, tunaomba tuungane kwa ajili ya hili. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametudhalilisha sana, kwamba waume zetu ndio wanatudhalilisha. Kodi tunazolipa ni za nini? Mikopo inayochukuliwa ni ya nini? Tunapokosa huduma, mkuu wa mkoa ndiye anatutolea matamko machafu namna hiyo ya kutudhalilisha, kututweza utu wetu kama wakina mama. Chalamila amezaliwa na nani? Sina mwanamke? Bado yuko hapo anafanya nini? Hapa ndipo nikirudi nasema Samia, ujasiri huna. Huna ujasiri. Mambo ni mengi sana. Upotevu wa watu, utekwaji unaendelea. Hatusikii matamko. Unatuambia kifo ni kifo tu. Kwa sababu ulipaswa kama amiri jeshi mkuu. Basi haya yako chini ya uongozi wako wa kiamiri jeshi, chini ya uongozi wako wa kijeshi. Yaani wewe unaamrisha jeshi lijipange kwa ajili ya uchaguzi 24, 25. Na ni kweli, narudia ile ambayo tumevamiwa kwenye vituo na mapanga. Vijana wa UVCCM wamekuja na mapanga, wanataka kutushambulia kwenye vituo vya kupiga kura. Tulipolalamika kwa ajili ya yale mapanga, wakakimbia wakayatupa. Na hawakwenda kuyatupa mbali, wamekwenda kuyatupa kwa shemeji yake Nasiro aliyekuwa IGP, ndio kuliko kuwa na kituo cha kupigia kura pale katika kitongoji cha Madukani, kijiji cha Nyamisisi, kata ya Kukirango, Butiama. Mimi mwenyewe nampigia OCS simu, ananiambia yuko mnadani. Lakini nampigia tena ananiambia yuko sijui mahala gani. Hakufika kwenye tukio lile. Kwa hiyo kama ni mauaji yangeshafanyika, alafu polisi wanakuja kubeba mizoga. Tukifika hapa tunasema kama hatujajiandaa kiuchaguzi au kuachia madaraka haya, tuahirishe. Hakuna haja ya kuingia kwenye uchaguzi wakati kuna watu wameshaanza mazoezi saizi ya kivita. Wanakwenda kumpiga nani? Lakini unapoandaa mazingira kama haya kuleta tension za namna hii, angalia na nchi zingine. Tuko nao jirani hapa na wamekuja kufanyia vikao hapa kwetu juzi tu. Huko Kongo hapakaliki. Lakini haya yote yanatokana na utawala mbovu. Tunahitaji utawala wa kisheria. Tunahitaji utawala bora. Bado nchi inakosa vitu hivi. Mwalimu Nyerere aliposema tunahitaji siasa safi, uongozi bora, watu, ardhi, hayo yote alikuwa ameshayaona. Sasa nchi ilipokaa, kila mtu anatembea na mashaka. Kila mtu, kuna mwenye mashaka ya kula, kuna mwenye mashaka ya dawa, kuna mwenye mashaka ya kutekwa, kuna mwenye mashaka ya kusoma, kuna mwenye mashaka, yani ni mashaka everywhere, mashaka. Ha? Wanawake tujitokeze sana kwa wingi katika chaguzi hizi kama zitakuwepo. Maana sisi Chaumma tulishasema.